Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho sasa hivi bwana ndo story ya town, kwamba kumbe Diamond Platnumz bwana kuna miziki kama kuna nyimbo kama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ambazo ni kwa haraka haraka. Hizi ni collaboration yeye pamoja na wasanii wakubwa duniani Afrika hapa.
Kubwa wa Afrika na duniani kote. Kwa manake Diamond ana kazi eh?
Hatari. Kumbe bwana ile collab yake ambayo amefanya yeye pamoja na REMA, ile ilikuwa ni moja kati ya collab ambazo zinatakiwa zifanyike.
Kumbe Zifanyike, ambayo ilikuwa takiwa mwaka huu zitoke, alafu hatujajua kama zote zitatoka mwaka huu, kwa sababu tukiangalia collab ni nyingi sana, alafu unatakiwa zipeane muda labda, ila kila mtu mwenye ngo, kila mtu hapo tunajua anajitegemea.
Yeah.
Unaweza kaachia hata siku moja wote hao.
Yeah.
Alafu Diamond ndio jina likapaa hivi tu, kwa sababu yani yeye watu wakipenda, si Diamond kaua, umeona tena kwa REMA kaua, umeona kwa nani kaua. Kwa maana yake Simba kafanya collab mwaka huu nyingi sana.
Nyingi sana.
Nyingi sana kiukweli. Na hizo nahisi ndo kashirikishwa yeye.
Kashirikishwa yeye.
Bado za yeye ambazo ameshirikisha. Diamond ni hatari sana kiukweli.
Nyingi sana. Alafu hizi hajashirikishwa, lakini yani ni wimbo na hati miliki kwa wote.
Zote, okay, pande mbili.
Kwamba yani kwamba tumefanya mimi na wewe.
Na okay.
Sio mtu fulani featuring mtu fulani.
Yeah, okay. Ni zile za wawili wawili zile.
Au sio? Ni zile za wote kwamba bwana mimi naweza nikaenda hii ngoma nikipigia show.
Ukipigia show.
Burudani kabisa.
Kwa unaenda unapigia show.
Unaenda unapigia show burudani kabisa.
Alafu hiyo hivi waga kati ya hii ndo nzuri nahisi kuliko featuring eti.
Yeah. Manake hii hapa hivi, manake hii manake wote mnakuwa kama ni video, kama ni video basi wote
Mnaweza mmiliki. Mna share.
mnachangia nini fresh, mnapeleka kitu mbele.
Kwa kama ni anakuwa ni ya kwake.
Lakini kama ni featuring manake yule mtu Mimi naimba nacheza cheza pale, kama ni video nachapa mwendo.
Ukishamaliza hela nini si nini mambo ya show unaweza sometimes kuzuia hiyo ngoma usipige kwenye show yako.
Yeah, of course, yeah.
Okay. Kwa hiyo hapa kidogo naona kama inakuwa nzuri sana.
Hii inakuwa nzuri sana kwa sababu msanii wote wana benefit.
Kabisa. Wote wanapata faida kuhusiana na kile kitu chokifanya.
Ya, sasa hapa naona bwana Juma Lokole kaweza kutupostia nyimbo kama 7 hivi ambazo Diamond Platnumz anatakiwa azitoe na wasanii tofauti tofauti kabla ya huu mwaka kuisha.
Okay.
Huyu hapa wa kwanza ni REMA na Diamond Platnumz. Kuna Joeboy. Nasikiaga sana hii collab hii.
Ya Joeboy kwa sababu Ya, unajua yani mimi nilikuja niliamini ipo baada ya kuwa amempost siku ya kuzaliwa, kumkumbuka kuzaliwa Diamond, Joeboy alimpost Diamond.
Joeboy pamoja na Diamond. Okay.
Na akaonekana wapo kama vile location wapo kwenye ligari wamekaa. Kwa maana yake hii video ishatoka au ndo bado?
Vitu vipo bwana, ukuta viko store.
Kwa vitu viko store.
Lakini vile vile kuna Hood pamoja na Diamond Platnumz.
Okay.
Kutoka NIGERIA huyo.
NIGERIA huyo.
Na alikuwa juzi juzi hapa.
Alikuwa amekuja yote Joeboy. Maana yake hapo ambapo alikuwa amekuja Tanzania juzi. Ni REMA, Joeboy na huyo hapo Word huyo.
Okay. Lakini vile vile kuna Wizkid na Diamond Platnumz.
Wizkid ndio ile tuliona ile ile toka kipindi cha festival ile.
Nadhani sasa hiyo ipo toka zamani sana. Ya festival. Kuna Makabila na Diamond.
Dulla Makabila Mama nyingi na nyingi naongelewa sana lakini hatuioni
Alafu hii collab ni ya siku nyingi bwana. Inaongelewa sana bwana. Dulla Makabila na Diamond.
na afu siku ile ya Dulla Makabila naye aliweza kuandika ujumbe kumpongeza Diamond kwenye siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Diamond akamwambia hivi, unasubiri nini kwa hicho kitu? Akasema hivi, muda sio mrefu nakiachia. Kwa maana yake na hii itakuwa ni ngoma.
Kone yenyewe ipo ndani.
Na yeye ipo ndani, ipo store, imetunzwa tu. Mondi ni moto.
Mondi amepiga singeli mle.
Mle ni hatari sasa mle ndo
Nadhani sasa Dulla Makabila pale ndo atatoboa.
Dulla Makabila anaenda nje zaidi. Na Diamond yenda anamkubali sana mshikaji, ndo maana ana
Na unajua pia kuna tetesi kwamba Dulla Makabila anaweza kasainiwa pale bwana.
Kasainiwa pale kwa sababu hata mi ule ujumbe wa Dulla Makabila ile siku anampongeza Diamond kumkumbuka ya kuzaliwa kwa Diamond, aliweza kuandika kwamba hivi, na yeye aliandika ujumbe kama Mbosso, na umenisaidia vitu vingi sana japokuwa watu hawaoni na watu wengine kukubali kwamba wewe ni mtu ambaye wa kipekee sana. Watu wengine wanaacha
Unajua hata kwenye festival zote Dulla Makabila lazima awepo.
Anatembea, ya huwa anaenda. Kwa sababu unajua kwamba wana ukaribu, wana ushikaji ambao ni ushikaji wa pesa. Kwa hiyo Dulla Makabila pia ni miongoni mwa wasanii ambao wako pale kwa Diamond.
Hata siku ile walipoambiwa bwana, wanachama wa record label WCB Wasafi mje hapa mbele, ilikuwa na heshima pale.
Ilikuwa ni reception ya Esma.
Ilikuwa ni ile Maulidi.
Maulidi, okay.
Ya, unaona, akainuka bwana akaenda.
Alienda pia naye kama miongoni mwa familia.
Sasa mtangazaji akamuuliza, bwana wewe vipi, umeshakuwa mwanafamilia? Mwanafamilia wa WCB? Akasema hapana bwana, mimi nilikuwa nimekaa Lavalava akanivuta mkono, twende twende, amka twende na wewe.
Kaniambia kwamba nenda nenda. Lakini mara nyingi sana tunamuona pale
Kwa maana yake kama amka twende, maana yake Lavalava na Dulla Makabila pia asinge yaani unajua hawa wapo lakini hawajatambulishwa, wanapewa tu muda. Endelea kusikilizia, hatuwezi tukatambulisha hovyo hovyo.
kwamba tulia, tulia.
Kwa maana yake Lavalava alijua huyo ni mwanafamilia na huenda siku za hivi karibuni akatambulishwa.
Twende usiogope, akatangazwa.
Amka bwana, twende bwana, kwa sababu huwezi ukamng'ang'aniza mtu ambaye sio mwanafamilia alafu unataka akauze tu sura pale.
Twende bana, tunaogopa nini? Sio mwanafamilia. Alafu wewe uone mwenye kesi atakuwa ni Lavalava, kwa nini ulimchukua mtu ambaye hatahusiki?
Sio mwanafamilia.
Na pale waga sheria zipo pale. Unajua pale kuna watu wataalamu wakina Salamu SK. Kwa nini wamchukua mtu kumtangaza kwamba ni msanii wa hapa kati hahusiki? Kwa hiyo angeweza kujitetea, lakini tunaamini kabisa yuko pale na yupo karibu na ile familia. Yupo karibu sana.
Kweli kabisa. Naona nyingine ni Mbosso na Diamond Platnumz.
Itakuwa ni hatari.
Hawajawahi kutoa bwana.
Hawajawahi kutoa ngoma hawa watu wawili hawa. Itakuwa ni hatari sana.
Itakuwa ni hatari sana. So unajua tena Mbosso naye sasa hivi kashaiva.
Itakuwa sasa hivi nahisi hii ngoma itakuwa ni hatari sana. Kama ni kideo hii itakuwa kideo cha hatari kiukweli.
Sana.
Mle Mbosso anavyolialia, si atabadilika, Mondi naye mle anavyo unyamwezi wote. Itakuwa ni bonge la ngoma kiukweli.
Lakini hapa naona kuna Singa na Diamond Platnumz. Nadhani huyu watu wengi sana tunamfahamu. Señorita Te Amo.
Mama Sita te amo.
Kwa Mama Sita. Hivi ni Mama Sita au Señorita?
Mama Sita. Mama Sita te amo.
Mimi nikasema Señorita ule DJ sasa.
Okay. Kwa hapa hapa tunapata wa NIGERIA kama watano.
Kumbe ni Mama Sita Te Amo. Wa NIGERIA hapa kuna 1 2 3 4 5.
Sasa NIGERIA Diamond anakuwa amemaliza karibia wote.
Ya wote.
Sasa kama wote hao jamani, sasa jamani humo nani ambaye
Nani sasa? Nani sasa? Labda wachanga sasa underground.
labda wale wadogo wadogo ambao nyimbo zao sababu Tekno, si Tekno katoa naye ngoma kwenye ile ngoma na yule mshikaji. Okay, yani
Kuna Tekno, kuna ile nanili Davido.
Davido, bana,
Alafu ile Diamond Tekno imeshatoka kweli?
ile ya Diamond na Tekno
Ambao ameshirikishwa ile, ameshirikishwa na nani?
wameshirikishwa na yule jamaa ila CDJ na nani?
Chris Beat.
Yeah, ishatoka albamu sasa aitangaza kwa mwezi wa ngapi inatoka na ishagatoka.
Unaona? Ishatoka eh? Kwa maana yake sasa hao maana yake watu ni maana yake NIGERIA kule watu wameisha.
Kwa wote wasanii, yani wote, yani Diamond asivyo wasanii wakikutana wa NIGERIA wanatolea mfano Diamond.
Kina Tekno, kina nani?
Kwa sababu wote wakikutana kwa hivi, wewe ushatoa, muelezee Diamond, wewe ushatoa ngoma.
Kwamba wameshatoa na Diamond.
Na wewe ulishatoa, usiniambie leo muelezee, wewe ushatoa. Wote mle walikuwa wanabishana. Bana boy you call me Bana Platinum.
Ya, kwa manake Diamond NIGERIA kule hamna mtu ambaye amfahamu.
NIGERIA kachafua. Nani msanii gani ambaye atasema mimi sijawahi kukutana?
Hata kwa watu tu mashabiki.
Mashabiki wote kwa sababu
Ndio maana hata anasemaga kwamba akifikaga NIGERIA inakuwa ni shida mno. Yaani watu anasema kwamba NIGERIA walianza kumfahamu Diamond kabla hata hawajafahamu muziki wake.
of course wakawa wanamfuatilia.
Yaani akifika sehemu watu wanamkimbilia, wanampokea, wanafanya nini? Huko mbona kama wananifahamu sana mimi kuliko muziki wangu?
Kuliko muziki wangu.
Kwa maana yake huyu mamba yani kule NIGERIA ameshaanza kutoboa sana.
Of course, yani kwa hapo tu.
Unajua hata kwa mfano labda marehemu Kanumba alikuwa anasema yani akifika Kongo.
Okay. Mashabiki wengi sana.
Yaani hata hapa Tanzania hamna. Haoni.
Unajua wanasemaga nyumbani watu nabii, nyumbani nabii akubariki kwao. Kwao ndio hivyo wanajikuta nje wanatamani huyu msanii angekuwa ni wa kwetu, ingekuwa mbali sana. Kwa hiyo Diamond NIGERIA akachafua, naona ndo tunasema ndo nchi ambayo ina wasanii wengi sana na ina jina sana NIGERIA. Sasa kama ushamaliza wote, na Davido anasema kwamba anatamani tena kuja kufanya collab nyingine na Simba. One day itakuja ionekane, tutaona. Mambo ni mengi.
Davido alisema alisema wanatakiwa waje wafanye kitu.
Davido. Wafanye kitu kingine, maana kipindi kile ilikuwa ni zamani sana ile Number One Remix. Na Simba akifanya kitu kingine ndio kitatembea zaidi.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.